Mwenyezi Mungu ikimpendeza, nani CRDB Federation Cup na klabu bingwa barani Afrika. Tuko vizuri.
KISUGU, watu wameleo kwenye mitandao Kamara ndo story ya mjini.
Wao katika mtazamo wao. Lakini mimi ukiniuliza nasema wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa quality ambayo tunaamini kwamba kuja kusaidia Simba Sports. Lazima tuchukue nafasi hii tupongeze sana management ya Simba. Tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Tumpendekeze sana Mo, tumpongeze sana mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Amefanya kazi kubwa ya kupointi wachezaji. Kamati ya usajili imekwenda kutekeleza. Tumeona namna ambavyo kikosi chetu tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Lakini niseme waandishi wa habari kitu kimoja. Nyinyi ni wajumbe muhimu sana kwetu kutuwakilisha katika sehemu nyingine. Nendeni mkaambie wachezaji wa Simba wana deni. Nendeni mkaambie viongozi wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba hawa kila ukicha wanatimiza majukumu yao vizuri. Miaka 4 Simba hatujachukua tournament yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunakwenda kuuza tiketi siku mbili kabla ya mechi. Hao ambao wamechukua ubingwa wao futi kafuti kafuti bado wanahangaika barabarani, tiketi wanazo. Hii maana yake nini? Maana yake mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi tunachokiamini mashabiki, tulichokifanya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hili ni deni kwa wachezaji wa Simba. Hili ni deni kwa management ya Simba. Tunachohitaji mashabiki wa Simba mwaka huu kuona namna iwe isiwe, waue, wachinje, wakabe, tunahitaji ubingwa.
KISUGU, kuna watu wanasema kikosi cha Simba kishtui.
Watu waseme, na usiogope siku zote hati watu wale. Ogopa sana binadamu wakisema, watu wachana nao.
Lakini kwa unaamini kikosi chenu kishtui?
Nasema hivi, ali achana na watu wakisema binadamu shtuka, lakini wakisema watu fanyaje?
Lakini kuna baadhi ya maeneo kikosi kimeonekana hakina muunganiko na mna siku chache kuelekea ngao ya jamii. Hii haiwaathiri?
Bahati nzuri swali unauliza mwandishi wa habari pale, mpira ni taaluma nyingine. Timu imecheza vizuri, lakini dhamira ya mwalimu si kuonyesha namna ambavyo plani yetu mwaka huu ikoje, kuonyesha mashabiki wa Simba aina gani wachezaji ambao tufanyaje tuwasajili. Sheikh Mlingo umemwona? Umemwona? Fubaki ya kushoto anapanda, Mligo anapanda.
Mligo pande la baki.
Shuka.
Kwa mateso basi kwa Shabalala.
KISUGU, naona umeshakiandaa kichwa.
Yanga anataka vichwa.
Umekiandaa kichwa vizuri.
Yes. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kuomba jambo ambalo unalo kulitekeleza kwa mwenzako kakosa kumpa. Tena bahati nzuri wamesema wenyewe wanahitaji kichwa cha KISUGU akina kipara. Kichwa chenye akili.
Hapa kichwa na mimi mwenyewe Mtefu Dodoma.
Sawa kipara.
Gor Mahia ilikuwa ni kipimo sahihi.
Yes, ni timu nzuri, ni timu ambayo imeonyesha ushindani mkubwa. Niwapongeze sana Gor Mahia kwa kazi kubwa, kazi nzuri ambayo wameonyesha, wametupa kipimo kizuri. Lakini leo hatukuwa na kipimo labda kuangalia namna ambavyo ushindani ukoje. Leo dhamira na nia ni sikukuu. Mwalimu kuja kuonyesha aina ya wachezaji ambao Simba tumefanyaje? Tumewasajili. Niwashukuru sana wanahabari. Asante sana na imani mmeenjoy.
Asante sana Masai.
Labda unafanyika wengine hatuoni. Wamejitahidi na limefanyika kwa ubora wa hali ya juu. Yeah.
Tumeweza kuwasikia viongozi wa Simba wakisema msimu huu ni msimu wa moto moto moto. Unafikiri namna ambavyo sajili za Simba zilizofanya msimu huu ubingwa utakuja Msimbazi?
Tuseme inshallah. Najua kila kitu ni kumtanguliza Mungu, sawa. Tunaweza tukatanguliza maneno afu baadaye maneno akatuumbua, si unaelewa? Lakini kwa kikosi ambacho kilivyo na the way wachezaji wetu walivyo perform kwa leo, kama alivyokuambia Bigi, ukimwangalia Mkwala umuelewi, unaweza kumwangalia Mkwala kama Ronaldo, yani unachanganyikiwa, si unaelewa? Lakini kikosi kipo vizuri, tuna imani kubwa sana, sawa, na mwalimu na wachezaji ambao wapo sasa hivi.
Ndio.
Kama ulivyosema hatuna pengo, sawa. Sisi tunachotaka sisi sasa hivi ni furaha na amani na yani mashabiki wa feel kile kitu bwana. Sasa hivi tuna Simba. Kama ulivyosema, inawezekana washangaa wanaweza kunenepa tu.
Ndio.
Yeah.
Tarehe 16 kibarua cha kwanza cha mnyama dhidi ya Young Africans ambaye anaonekana kwa hivi sasa anafanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaona ngao ya jamii kibaki kwa mnyama?
Inabaki. Inabaki kwamba mpira sio mchezo wa uchawi. Nadhani leo umeona maajabu watu walipo perform, zile cutting zinazopigwa kati, si unaelewa? Mabeki zetu pale wakina nani yule mzungu Lucien Dorok, nadhani unaona zile anavolala yuko vizuri sana.
Ayo Revolution Deloge. Hatari. Chamua Karabua.
Mimi na imani, yani na imani kubwa sana kubakisha sisi ngao.
Mwambie tarehe
Ngao ya jamii.
Yeah, mapema sana.
16 sisi tunakuja kumaliza, tunakuja kumaliza.
Wao wana
Yaani tunawaambia kabisa kama walikuwa wana furaha zao wacheke wamalize katika tamasha lao. Tarehe 16 ni kama vile hapa kuna maafa, kuna msiba unakuja kutokea. Yaani msiba ambao ni msitu, tuambie kitu kimoja.
Kwanza sisi wa story tu wao kwanza waogopi, yani sisi tunafungwa fungwa kila mwaka, lakini kwa tumepepania jezi zote zinaisha. Sisi tunafungwa fungwa kila mwaka, tumejaza uwanja kabla ya siku mbili ya tamasha. Waambie siku tukija kuwafunga watachukia mchezo wa mpira.
Kwa hiyo kwa kanda Yanga Afrika.
Watakuja kuchukia mchezo wa mpira, hata waamini macho yao. Yaani tukiwafunga tunaweka na alama.
Kwa kanda Yanga.
Mna kiu kubwa ya kuwafunga Yanga kiasi hicho?
Sana.
Na kwamba mimi sasa hivi kwanza mimi sili ugali, sinywi chai, mimi ukinikuta asubuhi karanga, ukinikuta mchana korosho. Hadi kwa tarehe 16 niko fiti kalikiti, yani hatari. Mimi nikwambia mimi namaliza kama chizi kwamba tarehe 16 sasa mimi naondoka. Nimemaliza.
Shukrani sana Bigi.
Asante.
Yeah.
Namna alivyoingia, namna alivyotambulisha.
Yeah.
Unaweza kuzungumza nini performance ya kakako Ahmed Ally?
Yule kwanza ni anajua, afu anajua tena. Sawa. Ni mtu ambaye anafanya vitu sio kwa kukurupuka. Nadhani mwenyewe umeona, kwa sababu kutegemea kwanza yule mtu kuja vile yani. Hakuna mtu anayetegemea, labda mtegemea labda atakuja tena na farasi, lakini kaja kitofauti. Yaani kitofauti ambacho kila mtu amevutiwa nacho. Kwanza dress code alovaa amepoa nayo, kapendeza, si unaelewa? Na zile voko zake wana Simba bwana ame perform vizuri sana sana sana. Mungu aendelee kumpa maisha marefu, Mungu aendelee kumpa maisha marefu na nguvu ya wana Simba wote tunamuombea yule jamaa aendelee kuwa Simba na Mungu amjalie nguvu. Kakaangu mimi nampenda sana, hicho na ambacho naweza nikamwambia. Yeah.
Mshikaji wake Ally Kamwe kwa upande wa pili kule. Ally Kamwe unamuonaje ukimwangalia kaka?
Nikisema namuonaje nitakuwa nakosea. Ally Kamwe yeye anaweza akaperform kwa niaba yake na mimi kakaangu ana perform kwa design yake. Sawa. Tukisema tunamzungumzia Medi, tunamzungumzia mtu ambaye professional performer. Sawa. Ni mtu ambaye ashavuka. Unadhani mwenyewe unaona hizi Simba Day ambazo anavyozifanya na anavyozikamia. Si unaelewa? Ni mtu ambaye hata kibwagizo chake kimeendelea kuishi.
Mwambie leo msemaji kaingia kama vile Mwarabu fighter.
Ubaya ubwela.
Mimi mwenyewe kwanza alinichanganya, nilichukua kama dakika 5 katika ile jopo ya ile vile vidali kumtambua kwamba pale semaji ni nani. Kaingia kama Mwarabu fighter, kama vile Onesimo Rupia la Diamond, hatari. Katisha. Oh, yeye ndo mkali wa ubunifu. Hakuna. Oh, alinichanganya, wewe ulimjua hapa semaji yuko wapi? Mimi nikuja kutambulisha bwana yule mwenye kofia nyekundu ndo semaji. Eh bana, huyo jamaa huyo hatari, huyo ni mkali.
Yaani kwanza nguo imemfaa. Yaani nguo yule si enga, yule enga, yule mtumbadi.
Sasa anapiga chuma Kinyerezi kule. Ah, ile kweli enga. Kachanganya kwanza, katembea kama eh bana. Oh, wasemaji nisahau kumpa hongera yake. Wasemaji umetisha katika engo hapo. Hatari mkali huyo.
Shukrani sana.
Ah, hamna noma.